Utani waga una side mbili siku zote. Utani waga kuna mtu ambaye ni mmoja tu, unakuta mlengo ambaye labda situation yake ambayo ameifanya inamsababishia mpaka unaonekana utani ni mbaya kwake, lakini kwa watu wengine inakuwa it's something entertaining. Umeshanipata? Mimi ni comedian, mimi ni actor, mimi ni artist, unaona, mimi ni presenter. Kwa hiyo nafanya kazi yangu as a presenter. Nikinyamaza mimi ataongea mtu mwingine. Umeshanipata? Kwa hiyo ni either way ni kazi yangu ya kisanaa ambayo naifanya, to which watu wengine wanafanya sana, yani Kenya wanafanya sana, South Africa wanafanya sana. It's a normal thing kwamba mtu ukifanya kitu ambacho ni public, watoto wamekiona, tunaweza tukajaribu kukifanya light. Tena sana sana comedy zangu mimi huwaga nafanyaga zinakuwa light, nachukuaga situation nzito, watu wanasema, mpaka watu wanashukuru, wanasema da, nashukuru maana yani hapa tulikuwa tuna pressure pressure, sasa hivi angalau tumetulia. Lakini ndio kuna baadhi ya wasanii ambao kidogo wanaichukulia pressured, umeshanipata, kwa sababu that's how it is. Kuna kama SNL, ile Saturday Night Live ya nanili ya Comedy Central, wanapigiwaga hadi na wasanii kwamba wasifanye hiyo joke au nini au usifanye hiki, wanapigiwa hadi na serikali, usifanye hicho kitu. To which, kwa hiyo it's normal, mimi nachukulia ni kawaida sana, ni something ambayo inatokea every single day, unakuta clips zinakatwa na vitu kama hivyo. Juzi sijui ya nani fulani ambaye amechukua pressure kidogo, artist ameona kama ni pressure, kitu ambacho mimi nimeongea leo, kesho akaongea Maulidi. Yani it's something ambayo kila mmoja anaongea, lakini watu wanaichukulia ina pressurized manner. Sasa sana fans wakiona kama umemgusa artist wao, wanaona ni kama mimi kama fans wangu nimewambia nyinyi, hata msisubirie mtu anitanie kutoka sehemu nyingine, anzeni nyinyi. Yani do the work of the haters kabisa. Ni kwa it's normal, ni kitu cha kawaida. Kama mimi na Mondi tena ndo tunaelewa vizuri sana. Mimi na Mondi tunaweza tukapaswana papa. Naomba kuna kipindi fulani mimi niliposti Hereni, Mondi naye akaposti video ya ex wangu, afu akasema naona naimba nyimbo zangu. Kwa hiyo tunapigana pale kwa pale. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwa wenyewe for publicity na vitu tuna move, unaichukulia in a positive manner, sio kwamba eti mtu anakutukana au anything. Yeah. Mimi napenda kuwa real. Umeshaona, napenda kuwa real na napenda kuonyesha watu personality yangu ili waweze kuwa inspired na kitu ambacho mimi nachokifanya. Watu wengi wanapenda kufanya vitu ambavyo chini kwa chini. Kuna kitu naweza nikawa nataka kukiandika, tuambie da mwanangu usiandike hata jina la huyo mtu. Umeshanipata? Andika hata kiutofauti kidogo. Sasa swali ni kwamba nikipost kile kitu, atakayekiona hatajua kama ni yule mtu. Kwa ninavyoacha kuandika jina nakuwa nimepunguza nini? Eh? Yani there's nothing ambayo napunguza, nakuwa ni unafiki tu ambao unafanya. So kitu ambacho mimi napenda ni kwamba unatumia mitandao kwa positivity. Nilikuwa na sera moja ambayo mimi niliisoma kwenye mtandao. Inaniambia hivi, find your passion, alafu see how to make money kupitia hiyo passion yako. Yaani ukishajua passion yako, alafu ndo fikiria jinsi ya kutengeneza hela kupitia passion yako. Mi passion yangu it's comedy, it's joking, ni trending, vitu vinavyo trend mimi kujaribu kuvitwist, kutafuta zile engo ambazo watu hawajaziona. Alafu nikishaona hiyo kitu, naingiza kwenye brand zangu, naweza kuweka hivyo. That is what brand zote kubwa hadi za nje zinafanya. Kwa kama nikiona kuna kitu fulani kina potential, kama juzi nimechukua, kulikuwa kuna spaghetti ambazo za Mo nimezisangaza, nikasema jamani, mtu aleteka spaghetti zangu azirudishe kabla Jumapili. Umeshaona? Ni something ambayo watu wakiona wanacheka, lakini ina endorse ile brand na inaeleweka vizuri kwamba it's a joke na inapanda hivyo. You use it positively. Uhuru ni mchache sana. Kiukweli kama mimi sasa hivi siwezi kununua muhindi hapo nje, yani siwezi kushuka, yani mpaka yani kuna vitu huwezi kuingia sokoni ukaanza kufanya shopping kawaida, yani hata kama ukitaka kufanya siwezi. Kuna siku natamani da mwanangu leo ngoja nipande hata basi nione kashikashi za kwenye basi zinatokea, siwezi kufanya hivyo. Kwa kuna vitu vingi sana unakuwa umeshakosa uhuru. Ukishakuwa kiongozi, ukishakuwa celebrity, yani ukishakuwa maarufu in general, kuna uhuru wako ambao unakuwa umenyimwa kidogo wa kufanya mambo mengi. Nahisi mara kwanza nilipokuja, yani nilikuwa nimetangaza sana mahusiano yangu, iliniharibu mimi kama brand. Ilinisaidia ndio as labda kwa watu wanapenda kurelate. Unajua watu wanapenda sana mapenzi, eh? Kwa hiyo unakuta watu wana relate na story yenu na vitu kama hivyo. Lakini kama brand yangu mimi ambayo nataka nikuze as an actor, labda nifike paka Hollywood, niliua. Kwa hiyo watu wanaongelea zaidi mapenzi yangu kuliko wanavyoongelea kazi yangu. Kwa hiyo nilichokifanya nikafanya inverse. Umeona? Kwa hiyo nikaweka mapenzi yakakaa kwa nyuma, alafu kazi yangu ikawa kwa juu. Kwa sababu zamani naona kama kazi yangu ndio ilikuwa iko kwa nyuma, alafu mapenzi yako kwa juu. Kwa hiyo that's not a good thing. Nilifanya hicho kitu. Kwa sasa hivi brand yangu ina yani unakuwa unasimama mwenyewe as Idris, as Idris, sio yani Idris na fulani, Idris na fulani. That's not good. Hata sema siku nikija niseme labda nina mpenzi wangu fulani, Haitakuwa kwa sababu ya publicity or anything. Watu watakuwa labda wamejua Idris ana mpenzi wake fulani. Umeshaona? Kwa sababu mapenzi ni wawili, sio lazima. Mimi sio kati ya wale mastaa ambao wanataka kufanya mapenzi ya publicity. Yani ni kitu ambacho nahisi nilianza on the wrong foot, nilianza katika upande mbaya kidogo ambayo ina negative na positive zake at some point, lakini sasa hivi I'm more concentrated kwenye kazi yangu and that's the good thing.